Nisikilize mtu wa Mungu, nguvu za Mungu zinabadilisha. Kama kuna mtu, hata kama unanena kwa lugha, nisikilize vizuri, maanake mimi nataka ninyooshe, kwa sababu wote tunataka kwenda mbinguni, sio? Hata kama unanena kwa lugha alafu moyoni unasukumwa kufanya vitu ambavyo sio vya nia ya Kristo, jiulize mara mbili mbili, hiyo lugha ni ya nani? Umepokea roho gani? Umejazwa roho gani? Tukijazwa Roho Mtakatifu tunageuzwa kuwa watu wengine wasiotamani tena anasa za kidunia, wasiotamani machafu ya dunia, wasiotamani zinaa. Na ndio maana hata tukitoka kwenda kuhubiri wake zetu hawana shida na sisi. Mimi nikitoka kuhubiri mke wangu hana shida ya kuniwinda na kupiga piga simu kwamba jamani, mume wangu huko anaendeleaje, mnaonaje hivi? Tangu amekuja hapo mnaonaje mama mchungaji? Anaongea vizuri huko na wana washirika. Kuna ikivi kanisa lenu lina mabinti binti. Hai, huo muda hana. Huo muda hana. Anajua mume wangu amejaa nguvu za Bwana na ameondoka kwa kusudi moja, nia ya Kristo, kutafuta kondoo waliopotea. Kwisha. Sio kwamba hatukutani nao, tunakutana nao, tunakutana nao, na sio kwamba hawategi, wanatega mitego. Lakini sasa unatega mtu kama Yehu, ataingiaje? Mtu kama Yehu, hey, walishasoma habari za Yehu wewe. Unatega mtu kama Yehu kwenye mtego anasu. Yehu, sikiliza, Yezebeli alikuwa mtaalamu wa ukahaba. Yaani katika wanawake wataalamu ni Yezebeli mke wa Ahabu. Yule mwanamke kisirani yule. Yule mwanamke alikuwa balaa. Mpaka kitabu cha Ufunuo kimemtaja kuwa mfano mbovu. Yaani Bwana alipotaka kuzungumza juu ya uharibifu wa kanisa alimtaja Yezebeli. Roho chafu ya Yezebeli. Amejua Yehu kwa sababu yule mama alikuwa kahaba. Alipojua kwamba Yehu ameshaua baadhi ya watoto wa Ahabu na anapanda Israeli, anakuja Israeli kwa agenda moja, akauliza nini? Akaambiwa Yehu anapanda na kikosi, sidhani kama utakuwa salama. Yezebeli akasema kazido.